Energy, how are you? Ni aje hapa uongee kusikia hapa.
Namshukuru Mungu niko poa, sijui wewe.
Niko vizuri kabisa mambo yako. Umeingia umekutana na vibe letu.
Yeah, nimekutana umo umo.
Umeenda nalo hivyo hivyo. Inapendeza. So mtu akikutana na wewe mara ya kwanza, kitu gani ambacho kinakuwa ni rahisi kwake kunotice kwako?
Ni mtu wa vibe, ni mtu mwenye furaha muda wote anacheka. Simple.
Oh yeah.
Yeah.
Kingine ambacho nimekiona kuhusiana na wewe ni juu ya nywele zako. Yani lazima ita make noise. Unataka utaki.
Utakutana nazo.
Utakutana nazo tu.
Yeah.
So ni mtu ambaye alikwambia ama ni wewe mwenyewe tu?
Ani mimi mwenyewe tu.
Okay. Mrs. Energy yuko hapa, energy ni ya kutosha sana na kuja kupiga naye story, amekuja kutembelea leo, kwa hiyo sio vibaya sana. Baki hapo hapo ulipo, ongeza tu sauti nzuri. So Mrs. Energy, umeenda mjini, story ni nyingi sana kuhusiana na mjini, mambo ni mengi sana kuhusiana mjini wewe, mtoto wa kike, yeah. Mambo ambayo ulikuwa unaambiwa before wewe haujawa kwenye spotlight, uko sasa hivi unayaonaje? Yako vile ama watu tulikuwa tunazidisha chumvi ama kuko vipi?
Mimi naona mjini ni sehemu moja ambayo inabidi uingie kwa makini sana, na pia unaingia bila ya kutarajia. Yaani kuna muda unapanga maybe media nitoke kwa namna fulani, alafu then Mungu mwenyewe anakupangia hapana, wewe unatoka kwa njia nyingine kabisa. Kwa hiyo inabidi uingie kwa akili, ukisema uende kichwa kichwa, I say utateseka sana.
Michanganyo iko mingi.
Sana.
Watu wanavyosema kuhusiana na mjini kwamba mtoto wa kike unaingia sasa hivi hapa, watu watakuwa wanakutongoza, kuna sehemu nyingine michongo itakuwa haiendi kama utakataa kutoa labda rushwa kitu fulani na vitu vingi kama hivyo. Wewe umekutana na hizo changamoto?
Sio rushwa ya kuombwa vitu kama hivyo, mimi sijawahi kukutana nacho.
Ngono, yes.
Ila kutongozwa ni kawaida kwangu.
Yeah.
Kutongozwa ni mwanamke afu mzuri, kwa hiyo ni haki. Ila kwa ajili ya rushwa no, sijawahi kukutana nayo.
Changamoto nyingine ambazo umekutana nazo baada ya wewe kuwa hivi sasa hivi ambavyo upo kila mtu, yani ukiingia Instagram ama ni TikTok, video moja mbili utakutana na Mrs. Energy. Moja mbili utakutana naye.
Unapoteza wale watu wa karibu, unajikuta unaanza kuwa mwenyewe.
Okay.
Unakuwa tena sio mtu wa zile vibe maybe za kutoka au tena wenzako nini, wanakuchukulia like uko kwenye another level. So ni kama wanakupush kwa hiyo ni mbaya, hawajui lakini ni mbaya, haipendezi kwanza.
Kuna marafiki zako ambao umewapoteza?
Yeah.
Wengi au wachache?
Sana.
Wa kike kwa kiume au eh?
Wengi. Ni wengi. At least kidogo wa kiume sikuwa na marafiki wale, ila nilikuwa na washikaji. Ila wa kike ndio wengi wamepotea.
Oh yeah.
Yeah.
Kikubwa ambacho alikuwa anaongea wakati wewe sasa ndio labda mnaachana hapo katikati njiani, wewe unaenda njia hii, wewe unaenda njia hii. Kitu gani kikubwa ambacho wanakiongea?
Yaani hawaongei, wamemute tu.
Really?
Yaani from nowhere.
Ukituma message?
Yaani hivyo tu wamemute. Kwanza wanaogopa hata kupiga story na wewe.
Hivi hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kusema kwamba watoto wa kike wanakuwa wanaonea wivu pale ambapo kama wewe unaonekana unaenda sehemu, kwa hiyo kukunja kunaanza, kama vile simu hazipokelewi, watu hawaongei.
Yes. Hata akipokea simu, atakukubalia tu ile, unajua, alafu akikata tu pale, jau sana.
Kama rafiki zako sasa hivi wamekuwa na hate.
Yeah, for real nowadays sina rafiki.
Okay, huyu ni nani?
Huyu mtu wangu wa karibu. Yaani huyu ndio yupogi.
Mdogo wako umezaliwa naye, dada yako umezaliwa au ni vipi?
Sijazaliwa naye, ila the way tunavyoishi ni kama sasa ndugu, yani tumefikia kwenye undugu. Kwetu kwa kwetu, kwetu kwao, kwao kwetu.
Ulikuwa rafiki yake before ama imekuwaje?
Na ndo ananitengenezaga kichwani.
Ah, kumbe mama balaa. Anaitwa nani?
Yes, anaitwa Jimmy.
Jini. Jamani. Inapendeza. Video gani ambayo ilikupeleka mjini?
Hapo kwenye video hapo pagumu, kwa sababu nimefanya video nyingi sana. Ila video ambayo ilianza kuongelewa sana sana, I think nilifanya juzi sijui na kusa, lakini hiyo imeanza kuongelewa juzi. Nyuma kuko na videos nyingi sana. Kumbuka mimi kwa siku na post video zaidi ya 10. Kwa hiyo utakuta 5 zimeenda zote mjini. Kwa hiyo ni ngumu kujua ipi imenitoa, ipi imeniacha.
Oh yeah. Na zote ambazo zimeenda mjini, simu zinaanza kuita kwa sababu kama ukiwa kwenye spotlight, watu wenye biashara zao wanakuwa wanakuwaza kwamba tukimweka Mrs. Energy hapa bana kwenye hizi brand yetu ya nywele itakuwa hivi na vitu vingine. Simu za maokoto zinaitika ama wewe unafanya kwa ajili ya energy uko nayo na vibe?
Mwanzo nilikuwa nafanya kwa ajili ya NH, lakini baada ya wasanii kuona kwamba oh, kuna kitu hapa kwamba huyu mtu anaweza kupromote nyimbo, kwa msanii anakutafuta na kuomba naomba ni promote hii nyimbo. Kwa mimi kupromote nyimbo kwangu ni rahisi, na ni rahisi nyimbo kutembea.
Okay. Unapewa shilingi ngapi kwa nyimbo moja? Promo yako.
Sio nyimbo moja, niambie video ambayo utaishoot kwa siku moja, video moja.
Eh? Yaani kwa mfano mimi nina wimbo wangu nakuletea wewe.
Ehe. Unataka challenge yako ni post only TikTok.
Yes. TikTok.
Nitakuomba tu 200,000.
Ah, okay.
Yes, only for TikTok.
TikTok na wapi? Na Instagram au na?
Ah, hiyo ni TikTok na kupostia TikTok only.
Okay, TikTok na Instagram.
Alafu utanipa 400,000 tu.
Okay, safi bwana. Inapendeza. Mrs Energy. Tunajiacha, tunaendelea kuenjoy. Yes, tunaendelea kutusikiliza popote pale ambapo wewe unawakilisha. Bwana Mrs Energy yuko hapa, story mbili tatu.
Ehe.
Bwana atatufundisha sijui na sai mbili tatu hapa kama vinatoka.
Naambiwa Mbagala pale, naambiwa pale Mbagala sauti ziko juu, naambiwa pale Morogoro saa hii kumechangamka, kumechangamka.
Aha. Aha.
Alafu sasa pale Iringa naambiwa sasa zile daladala zile sasa hivi sauti ziko juu sana.
Hapo Iringa.
Sasa kuhusiana na Dodoma, katikati ya mji kabisa, katikati ya nchi, naambiwa pale sasa hivi hapashikiki, hapashikiki, hapashikiki.
Kimewaka, kimewaka. Wewe.
Nini sasa?
Ah, twende.
Mbona unigombanisha na wakuu
Mwenzangu. Katikati ya nani umesema?
ya nchi?
Umesema katikati ya mji.
Hata kusema mji si sawa. Kani na ubaya gani? Hiyo ina ubaya gani? Bwana, kuna maji afu kuna haya maji ya Kilimanjaro.
Moja Kilimanjaro.
Unajua niko nakunywa afu naona kama yani pawenge hivi. Unajua yani napata raha. Unajua umetoka kula afu unakutana na maji fulani ya Kinyamwezi.
Unapata raha.
Una enjoy, una feel the energy kama Mrs. Energy. Si ndio?
Unataka unywe hayo maji ili upate rangi. Unajua unakuwa na rangi fulani hivi ambayo yani inateleza.
Sasa unanielewa?
So unakuwa na weusi fulani hivi ambao ni wa shida.
Yani mtu hela una hata kununua maji tu ya Kilimanjaro ushindwe.
Kwani lakini jamani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani umeshindwa vyote.
Hatuwezi kwenda hivyo.
Mimi sijapendezwa na swala. Sasa
Aha. Kuhusu nini?
mambo shazi.
Alright, sema moja.
Mseme moja.
Jambo moja at a time. Sasa kutusuffocate Mrs. Energy hapa.
Mbona kama unaenda kama meneja?
Ni meneja yake sasa hivi, maana wewe nakujua kuharibu mambo. Una jambo lake?
Hamna. Na majambo. Unajua unaweza kuwa na jambo afu na majambo yanakuwa mengi.
Karibu.
Sijui unanielewa vizuri.
Muda unao.
Si ndio sasa? Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa naviona mtandaoni, ametaja miongoni mwa ngoma hapa ambao amefanya na Kusa. Kwenye ile ngoma na Kusa ile mzee wangu ile unaambiwa, niliona alivyoiposti Aunty Ezekiel akasema kwamba unaweza kaa umekaa unaposti ngoma za mpenzi wako kumbe mke mwenzio ndo unamposti. Sasa uzuri mke mwenzie na Aunty Ezekiel tuko naye humu ndani, atuambie mapenzi yao yamekuwa ya muda gani na wanaonaje kushare bwana mmoja.
Oh my God. Mimi na Kusa hatuna mahusiano yoyote.
Ndio.
Hatuna mahusiano.
Sogea hapa kidogo Misezi ili tukufunge na maneno yako. Ongea.
Maybe kama watu walifikiria hivyo, but mimi na Kusa hatuna mahusiano. Ilikuwa ni kazi, kazi yake.
Hebu tumia hii kwanza, unapoteza ushahidi.
Oho, kumekucha. Okay, mimi na Kusa hatukuwa na mahusiano, ila ilikuwa ni kazi. Unaona?
Ndio?
Na ile kazi mimi nimelipwa. Mimi siwezi kuacha hela. Vyote mnaviona vinafanyika pale, sawa mimi nina ujuzi, lakini pia msanii alihitaji iwe vile.
Ndio.
Yeah. I hope ndugu yangu alikuwa anaona. Tunashoot. No, turudie tena. Haijakaa vizuri. Tunashoot tena. Turudie tena. Kwa alikuwa anataka kitu chenye uhalisia kizuri ambacho hata mtu akikiona hivi anavutiwa nacho. Wanaongea sana lakini kusema kweli walivutiwa na vile vitu vya mle ndani, unajua? Ila
Lakini ni kitu gani ambacho kimefanya anti akawaza hivyo, lakini pia baada na yeye kuwaza hivyo Watanzania na wenyewe wakaanza kuwaza kwa sauti?
Nahisi aliwaza hivyo because unajua mimi ni mtoto mdogo alafu ni ka black fulani hivi. Pia sometimes inabidi nifanye reality ya kuwa sex kidogo.
Yeah.
So ule ile wale katikati ile zile zikatoka.
Tachi tachi kati kati zilikuwa zinaonekana zikamshtua kidogo.
Yeah, lakini hakuna kingine.
Okay. Sasa
Kwamba wewe ni amekuhofia. Ndio kwa kama hiyo, kiufupi ni kama amekuhofia.
Yeah.
anti amofia Mrs. Energy.
Ndio sasa.
Yeah.
Video nyingi zote ambazo unaonekana umekuwa una nafasi yako sasa hivi, unajua zile. Nimekuta hapa mnaongelea mambo sijui ya una rafiki, watu wanakuandafia na vitu kaa hizo kwenye game na vitu kaa hizo. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe. Kumbuka kuna watu ambao wanaona ni maofficial dancer wa msanii fulani kabisa.
Yeah.
Sijaelewa.
Yeah.
Lakini sasa shida inakuwa ipo sehemu moja. Kwenye huo official watu wanakuwa kama wanapewa limitation fulani hivi. Umeona kwa mfano wale wa WCB haruhusiwi kwenda kudansi kwa mtu yoyote.
Moze alisema kipindi alipokuja.
Unaona eh? Kwako wewe inakuwa ni ngumu kuwa official wa msanii fulani kwa sababu unahitaji maokoto ya wote.
Upendi hela.
Mimi tena tinga linamwaga hela.
Mimi napenda hela. Alafu mimi najitafuta. Kwa hiyo ni lazima nipambane huku na huku na huku ili mradi kazi zao wote ziende, ila makoto yaingie.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tusitegemee kukuona ukiwa under msanii ama ni vipeo bado?
Kama nikipata msanii ambaye ana uwezo wa kunilipa pesa ambayo ina uwezo maybe wa kunifanya nikasema ya naingiza kiasi cha hela, hiyo ikitokea it's okay. Lakini kama haijafanikiwa ni ngumu sana mimi kukaa hapo.
Sawa sawa.
Unahisi ni msanii gani umewahi kufanya naye kazi? Kwa tumie mic moja. Alafu jua mimi na wewe hatujakaa karibu muda mwingi sana. Unahisi ni msanii gani ambaye umewahi kufanya naye kazi akakudisappoint, yani ukupendezwa naye?
Hakupendezwa. Mrs. Energy alitamani kulia.
Yani kama ulichokuwa unakiwaza umekuja kutana na kwamba mbona alinichukulia baridi hivi.
Amna wasanii, msanii mpaka kuona maybe hujapendezwa naye basi kuna vitu alikuwa na force tu vidogo dogo. Siwezi kuwataja majina, ila ni wasanii hawa tu simple wa kawaida, wanachukulia vitu poa, wanachukulia like yani wewe na mimi nakuweza, unajua eh? Mtu amekutamani maybe okay, tufanye wote kazi, and then ule muda wa kazi anaanza kuchukulia kama opportunity sasa ya kusogeza wewe zaidi, yani anaanza kufanya chochote kama kukiss vile, yani ile live live, you know? Ni kitu ambacho mimi sikubaliki, na hivyo vishanitokea kama mara mbili sijui mara tatu.
Ah.
Nani alifanya hivyo? Unajua hapa hii ni sauti ya watu wengi. Kidogo ajiadabishe
Tena
Ni sauti.
bwana.
akinisikia mwenyewe tu ataelewa nini namaanisha.
Anatajua ni yeye ndo anayesemwa. La, hivi kuna clips fulani ambazo ziko mitandaoni, sijui unakutana nazo. Ni mkaka sijui yule jamani, ni nani yule ana act kama ni wewe. Sijui umekutana nayo.
Okay, yeah, nimjua.
Yule mshikaji, yule unawasiliana naye ni rafiki yako, vitu ambavyo anavifanya vinakukera au na venyewe vinakusaidia kupeleka mjini.
Cha kwanza mimi najua kila mtu ana njia yake ya kutoka, na pia mtu mwingine ana uwezo wa kutumika kuwa daraja la mtu mwingine kwenda mbele.
Yeah. Mm-hmm.
Namuonaga anafanya, anapatia kweli, anapaka mkaa usoni na nywele zake zile kichwani, anakuwa like me.
Ndio.
Mimi na enjoy kwanza nikimwona anacheka, namuona like okay, kumbe kuna muda kuna watu wengine wanakuchukulia like poa, lakini kuna wengine wanathamini unachokifanya na wanakifanya wao. Mimi nowadays kuna watu wananiambia Fibi, wewe ni role model wangu.
Sawa.
Nakuwa like mimi sijawahi kuwa na role model, ila mimi nilikuwa na watu ambao nilisema ah, natamani kuwa kama huyu, natamani kufika alipofika huyu.
Role model, yeah.
But nowadays nasikia role model, model, so I enjoy.
Unajua mimi nakujua kwa jina la SET FIBBY. Hii Mrs Energy sometimes nikisikia naona kama ni watu wawili. Unajua zile sometimes huwa nachanganyikiwa.
Ndio.
Ilikuwaje mkafika kwenye Mrs Energy? Ni kama kulikuwa kuna namna hapa kati na wao kaamua kujibless.
Sasa hiyo inatokana, mimi ni kweli SET FIBBY mwanzo nilikuwa najiita hivyo, lakini kutokana na yale maneno nilikuwa nakutana nayo yale, nacheza kwa energy sijui nini, wewe vipi, tumia nguvu sana, punguza nguvu, zile crushing zinanikwaza.
Ah, okay.
Kwa hiyo ili ni yani niweze kupambana nayo, ibidi nikubali na ukweli. Nikasema yeah, mimi natumia nguvu.
Mrs. Energy.
Of course mimi ni energy. So nini shida? Najiita Mrs. Energy.
Hazikuumi hizo kwa sababu kuna wana kwenda kwenye na kipaa kwenye kitu zao
Hizi nishakubali, mwamba nimekubali, yani poa.
baridi tu.
Yani fresh.
Energy iko hapa bwana. Mrs. Energy leo amekuja kututembelea. Yes, story ni mingi sana, vitu ni vingi, lakini time yangu kidogo kama vile sio rafiki. So kipi ambacho tukitarajia kutoka kwako kwamba tukikiona huko mitandaoni tusishangae kusema oh yeah, alitu alert japokuwa kidogo, lakini sasa hivi anaenda kwa upande huo.
Sina cha kusema kwa sasa.
Kusikia Mrs. Energy.
Sina cha kusema kwa sasa kwa sababu nina plani nyingi sana kwenye kichwa changu.
Mhm.
Alafu bado nataka kufika sehemu ambayo nahitaji mimi kufika, ingawa ni kurefu kidogo, na pia nataka nitoke sana nje, nisibaki tu nyumbani hapa.
Mm.
Nataka nitembee, nionyeshe kwamba hata sisi tunaweza kufika sehemu fulani.
Mm.
Tuwaige watu wengine, tuongeleke vizuri. Kwa sasa hivi watatukataa fulani hivi, lakini ipo siku wenyewe tu.
Yeah. Hivi tu zinatoka mwakani eh?
Mwaka huu.
Mwaka tushamaliza mwaka huu jamani. Si ni mwakani 2023, 22, 23, 24.
Za mwaka huu ndio zinatoka mwakani. Za mwaka huu lakini. Kani zile zilifanyika mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwezi wa 3, mwezi wa 4.
Ndio.
Kwa hiyo za mwaka huu zinakuwa za mwakani.
Za mwakani 23, 24.
Ila za mwaka huu.
Yes. Kwa hiyo vipi?
Aha.
Tuombe Mungu, watu wengi sana waliniambia hicho kitu. Sijawahi kugombea tuzo kwa sababu nilikuwa najiona bado sijafikia kwenye level.
Mm.
But kwa sasa at least naweza kusema jamani, jina langu hili hapa.
Sema kwani ngoja kwanza kitu kimoja. Ujue Mzee Yobo mwanae sana Chino Kid.
Ndio.
Mzee Yobo, subiri, unasikia?
Usogee hapa bwana brother. Na pia ili nikwambie bwana.
Mzee Yobo mwanae Chino, huyo huyo Moze washikaji zake wale makomando nini wana dance dance au kina Chino wanao ndo hao kina Papi kina nani kina Dogoroma, unajua zile.
Ndio. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ni kwenu inashindikanaje? Mbona nyinyi maneno kwenu mnakuwa kama ngumu kuona sijui kina Baby Drama kina nani?
Wewe mwanamke, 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 mwanamke.
Naomba mweke vizuri ili aongee.
Embu kwanza nigee.
Maana umepaka na jazba.
Mtoto wa kike yoyote yule, yani siongei kwa ubaya, siongei sijui kwa ajili ya makasiriko au ni ugomvi, hii iko real, iko fact. Ni wanawake wachache sana kumuona mwenzake anasonga mbele akamshika mkono au akamsukuma au akampa ushauri fulani. Ni wachache sana, sidhani kama hata kuna wawili au watatu.
Okay.
Hawafiki. Wanawake tuko na jealousy ile ambayo sio kama wanaume wako na jealousy, lakini fresh mwana tusogea. Sisi hatuna hiyo. Hatuna kabisa. Kwa mimi naweza nikasema niombe support kwa dada zangu, sijui watanipokeaje kwa sababu sijawahi omba. Maybe nianze sasa hivi. Niseme dada zangu na 1 2 3. Either kama naye yupo kwenye hilo hilo jambo, unafikiri ni rahisi kukupokea kwamba okay, wewe nikupush wewe mimi nibaki?
Kwa hiyo Angel Nyigu, Baby Drama, hamna mawasiliano naye?
Baby drama.
Ah, tuna mahusiano ya kawaida, kawaida normal tu ile, normal, lakini sijawahi kuwafuata kwa
Kwa shoga yangu niambie basi, nakwambia jana hii video gani ulicheza? Hiyo hamjafika.
Ah, hiyo haijawahi tokea hiyo. Haijawahi.
Kweli?
Unasukuma ziti au unakutana location?
Haijawahi. Sisi maybe ukiwa na kazi napiga Angel. Fibi uko wapi? Okay, kuna kazi ya mtu hapa nataka nikupe. Ifanye vizuri, weka idea zako nzuri kali iende mjini. Nimesha shoot wewe, safi nimeona kali.
Okay.
Imeisha hiyo. Drama Fibi uko wapi? Okay, kuna kimu cha mtu fulani. Hebu make sure chukua nguo hivi na hivi na hivi, vaa pendeza hivyo kaue. Imeisha hiyo.
Ah, kumbe michongo ya maokoto. Sasa kutu michongo ya maokoto afadhali mwenzangu.
Huko pale hata unapata hela.
Yeah, huko ni simple.
Bado michongo ya maokoto. Maana michongo sasa.
Uko kwenye dance ya mlo gani kwa unatoka siku kwenye stage kiduku akishuki kabisa.
Mimi sijui chochote. I don't know anything about udambu udambu. Yaani sijui chochote.
Yeah.
Kama ni wanaroga kama warogi, ninachoamini mimi ni hivi. Mungu akikupa muda wako sahihi,
Bas.
Ndio.
basi unatoboa.
Kuna mwana nilikuta ameunganisha hiyo clip yako ya kichungaji ile ukiwa unalalamika ile TikTok. Kama nini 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 nini. But then you got that energy. Unaweza
Yeah.
Ya kimungu.
kufanya kitu makanisa ukayatumikia.
Ati ametoka Mbeya, watu wa Mbeya.
Yeah, mimi naongea ukweli, naongea real. Ingawa watu wengi hawataki kuamini, lakini ukweli ndio huo.
Ametoka Mbeya, alafu na mambo anavyoongea.
Hata kama unafanya nini, yani lazima tu Mungu akisema nenda, nenda. Hakuna kufelisha.
Tunaweza tukapata muda wako baadaye tunapomaliza kipindi tufunge kwa maombi.
Hallelujah.
Haya bwana, tunaianza saa ya 3 muda sio mrefu. Mrs Energy, asante sana kwa muda wako. Yes, imekuwa ni bless sana kuwepo na wewe siku ya leo.
Shukrani sana.
Na mimi tutaendelea kuonana, tutaendelea kupita Planet Bongo story mbili tatu mambo yatakuwa mazuri. Si ndio? Siku tutakuona uko under msanii.